Ile gari sisi hatukuichagua. Sisi tulimpa yule mama options atuambie yeye ni gari gani anaipenda. Sawa? Yeye ndo alofanya choices tatu za magari na sisi tukachukua priority. So alikuwa katika zile tatu hatukumwambia tunamchukulia ipi. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tuliangalia zile priorities katika zile tatu tukaona ipi ni nzuri na yenye ubora. Kwa hiyo nyie ambao mnalalamika mbona sijui nini, yani ni yeye alitupa choices zake. Cha kwanza. Cha pili, mimi nimeendesha Harrier kwa muda wa miaka 8. Toka na mzaa Holly 2018. Katika series tatu za Harrier, labda nikupe potential. Ukichukua ile ya zamani, ukichukua hii ya kati na ukichukua hii mpya hybrid. Ukiniwekea hapo tatu mimi na nikawa na hela mkononi ya kununua hata hybrid, nitanunua bado ya katikati. Ile ya mbele of course ina shock kali na ina nini, lakini bado not the best version of Harrier. When you talk the best version of Harrier, ni Harrier ya kati, ya kibabe, ngumu, family, spacious, ina space. Mama ni mnene, ile Anaconda nilishai kupanda kwenye gari ya rafiki yangu, unajibana hivi. Yaani mimi rest najibana. Vipi mama sasa? Eh? Yaani the best version of Harrier ni Harrier. Umenielewa? Ni Harrier ile pale ya katikati. Nikatalie sasa. Mimi nimekaa nayo toka nimemzaa Holly. Eh? Toka nimemzaa Holly. Ninayo. Nzuri, comfortable, spacious. Eh? Yaani nakwambiaje, nimeitoa juzi juzi tu hapa. Sijawahi, yani sijui nikwambieje. Na nikaa comfortable, nimejaa na watoto wakikaa na wenyewe wako comfortable vile vile. Umenielewa? Yaani na wenyewe wako comfortable. Eh? Yaani mimi ukinipa Anaconda mimi sinaenda kujibana mimi mule. Afu gari la umeme hybrid. Gari unampa ni moja ndugu yangu, lakini kuna mambo ya maintenance. Hybrid gari na umeme mwingi vile. Eh? Hapo kitu kikiharibika lazima mtu umsikilize. So zile potential zake magari tatu, tukaona kama lile ndo aliliweka namba 1 na sisi tuka pinpoint. Japo yeye alikuwa hajui tumenunua lipi. Tulimsurprise. Eh? Sasa wewe ongea hybrid, sijui ulitakiwa umpe maintenance, fuel consumption, maintenance ya umeme, alafu ndo choice yake, alafu amependa, ameshukuru. Yo. Kweli bwana, mimi mwaka wa 4 sina mwili mkubwa, ile natamba nayo barabarani. Imetulia kinoma. Ile gari bwana wewe. Ile ni gari. Kwanza zimepanda bei balaa. Mnazijua zilivyopanda bei? Eh? Unajua zimepanda bei balaa? Eh? Zinapishana na hiyo Anaconda labda milioni 10 tu ndio tofauti yake. Kiukweli kibali kwa Mungu kimepitishwa na wewe ni kioo cha jamii. Ndinga ulolichagua limekuwa gumzo mtaani. Ni ndinga ile wewe. Kwanza ina body kit chini, show yake ina body kit ya kibabe. Eh? Alafu tukabadilisha ule mguu kudadeki. Extra money. Eh? Extra rim tu tumenunua milioni 1,500,000, labda ni wasanue. Yaani tukaipigia extra. Sasa mnataka tuwaambie nini? Ile sio rim ya gari, rim za Harrier si mnazijua? Ile ni rim extra. Eh? Yaani tumefanya vitu ambavyo tunataka exceptional. Eh? Exceptional. Eh? Pale umemweka pale, kuna mtu aliandika hapa comment, nataka nimwekee mama full tank. Eh? Mafuta tumemchapa ya full tank. Eh? Na bado tunaenda kumpa comprehensive insurance. Wewe. Eh? Nenda kwenye showroom sasa hivi. Nenda kaniambia kuna watu wanasema sijui milioni 30, sijui milioni ya 35, sijui milioni 38. Hakuna, sio 30 na, hakuna kwenye 30 na, hakuna. Imeenda huko juu ndugu zangu. Eh. Hali hiyo ngumu inapiga mzigo. Sasa mama kila siku yuko mikoani. Hapa sasa hivi yuko Moshi. Ile mashine. Eh? Mimi nimeenda nayo mikoani kila sehemu. Dadeki. Ile gari. Ongeeni kama mna akili. Ile ni gari. Ile ni ndinga. Sio kile kigari cha ngonjo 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 kimepigwa jua. Mimi nishapataga ajali.
Comprehensive kanilipa, moto ukaendelea kuwa barabarani kama kawaida. Insurance ilinicompensate, lakini sikuliuza. 2021 huko nipataga ajali. Sikuwahi kuliuza, ndinga ilikuwa iko hivi, iko moto. Seat cover tumeweka. Mnapendaga kutajua sana figures nyie. Mnapenda kweli yani. Mnadhani kila mtu mwizi mwizi, sijui mdokozi. Wewe. Nenda kaulizie bei, ulizia extra rimu, ulizia hiki, ulizia seat cover, utapata majibu yako. Niko hapa na Mr. anasema ile gari ni ngumu. Ile gari ni balaa, Maria. Kama mume wako amekwambia utabishi. Ile gari ni gari. Mimi nimeitumia, naomba nisikilizeni, gari yangu DNL. Kumbuka namba ya DNL ilikuwa lini? DNL. Wakati nauza American Dream ndo nilinunua Aria. DNL. Anyway, mimi bwana naendelea na kazi zangu za vipodozi. The Crown of Glory imesimamishwa na Mungu. Umeona? Mtadiskasi, mtatoa maoni, hata ufanye kitu gani huwezi kuwaridhisha binadamu. Tena binadamu wa mitandao huku ambao wengine hata mtu tu akupende anakufungulia fake, sorry, anakufungulia fake account anakuja kukuataki. Hakuna. Kikubwa jambo limekamilika, rest mingine makelele. Unajua makelele yani ambayo hata hayanizibui masikio. Makelele hata hayanitikisi. Wanaochonga midomo hata wajachanga chana nao. Hata sina haja nao dadana.